Tusome Isaya
Let's read from the book of Isaiah
58 mstari wa kwanza.
chapter 58, verse 1.
Piga kelele, usiache; paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Cry aloud, spare not, lift up thy voice like a trumpet, and show my people their transgression, and the house of Jacob their sins.
Hilo ndilo agizo la Mungu.
That is the commandment of God.
Si upaze sauti uwahubiri magonjwa yao,
It's not that you shout so hard to preach their diseases.
si upaze sauti uwahubiri umasikini wao, uwahubiri makosa yao.
You don't shout to preach their poverty. You preach their transgressions.
Maana ni wagonjwa walikosa Mungu,
Because they are sick, because they went against God.
ni masikini walikosa Mungu.
They are poor because they went against God.
Watu safiri mbali sana,
People move around and travel so far.
na kuna majumba yamejengwa kwa ajili ya magonjwa
There are certain buildings which were constructed because of diseases and problems of all types.
na shida za kila aina, lakini hakuna majumba ambayo yamejengwa kwa ajili ya dhambi.
But there isn't any construction which was made because of sin.
Gharama zote ni kwa ajili ya magonjwa na kila udhaifu,
All the costs are because of diseases and every weakness.
lakini mpango wa Mungu ni wa pekee.
But God's program is just alone.
Mwanadamu alipokosa Mungu, alipokula yale matunda, tangu siku hiyo
Once the human being went against God, once he ate the fruit, from that day,
aliambiwa hakika utakufa
he was told, surely you will die.
na utakula chakula chako kwa jasho
And you eat your food with sweat,
mpaka utakaporudi mavumbini.
and you go back to the dust.
Sasa ile dhambi ndiyo ilileta umaskini, ndiyo ilileta magonjwa dunia nzima, kwa tajiri, kwa maskini, kwa walio na elimu, kwa wasio na elimu.
Now that sin is the one that brought the poverty, it brought the diseases in the whole world. To the rich man, to the poor man, whoever educated, and those without education.
Shida zote zilizo ndani ya wanadamu ni za kawaida.
All the problems with human beings now are ordinary problems.
Hakuna tofauti maana wewe ni tajiri, hakuna tofauti maana una nyumba nzuri,
There's no difference because you're rich. There's no difference because you've got a good house.
hakuna tofauti maana una kazi kubwa, maana una cheo,
There's no difference maybe you have a good job or a high rank.
hakuna tofauti hata kama una mawe mangapi.
There's no difference. Then you have so many scholars here.
Na watenda dhambi utashikwa na ugonjwa wa usharati,
And you're sinning. You contract that venereal disease.
utashikwa na maradhi ya uzinifu,
You will have those diseases which are brought about by adultery.
maana hukuogopa Mungu, hukuogopa Mungu, hukuwa na hofu ya Mungu.
Because you didn't fear God. You did not fear God. You have no fear of God.
Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, kuwahubiri watu wa Mungu kosa lao na dhambi zao. Piga kelele.